Hapa chini kuna nguvu ya wananchi ambayo inaozea hapa chini. Kuna uchumi fulani ambao tunaopoteza hapa chini. Hii ni kwa sababu hatuna vile viwanda kwa ajili ya kuprocess haya matunda ambayo tumezoea kuyaita mapears. Hivi kwa huku tunaita hivyo mapears ama kuna Kilugha chao?
Wana Kilugha chao, wana Kiswahili ni mapeas.
Kiswahili ni mapears. Kilugha ni
Lakini kwa Kilugha inaitwa mabeleni. Mabeleni.
Mabeleni. Kwa haya Kilugha kwa maana ya Kihehe sasa ni mabeleni. Kwa Kiswahili ni mapears. Yakishadondoka chini hivi, mara nyingi biashara inakuwa imeishia hapo au yanachukuliwa kwa ajili ya kwenda kukatia mifugo. Of which yangeweza kawahiwa kabla hayajadondoka yakiwa yamekomaa yakaenda yakawa processed kwenye viwanda na wakulima hawa wanaolima haya matunda wakapata kufaidika na kilimo chao hichi, wakapata kufaidika na jasho lao ambalo wanalitoa au wamekuwa wakilitoa wakati wanashughulikia hii miti. Sasa leo tuko na mwenyeji wa maeneo haya ambaye ni Elisifa, atakwenda kutueleza kidogo kuhusiana na haya matunda. Sasa Bwana Elisifa, napenda kufahamu hapa hapajawahi kuwa na kiwanda ambacho kina process haya matunda?
Kilishawahi kuwepo.
Okay. Kilikuwa kiko sehemu gani?
Kilikuwa kiko mbali kidogo hapa.
Aha.
Lakini ni hapa hapa kijijini.
Okay. Na nini labda kilisababisha kiwanda hichi kika au kilikuwa kinafahamika kwa namna gani?
Hapo na kingine pia walikuwa wanatengeneza, ilikuwa jam nafikiri ya matunda matunda
Huyu ndio mama yetu yule. Mama, shikamoo.
Au mwingine.
Asante, asante. Kwa hiyo hawa Sefa kwa sasa hivi hawapo au wapo?
Yani kama makali yalipungua, wapo wachache.
Makali.
Wazungu wenyewe walishaondoka, kwa hiyo mradi kama ulichukuliwaga na kijiji.
Aha. Okay.
Kwa baadhi ya vitu walivyoviacha vinaendelea, lakini kwa hesabu ya kiwanda hapana.
Okay.
Imekufa kabisa.
Kwa hiyo kiwanda kile hakipo tena. Na labda mjini Iringa mjini kule ama Dar es Salaam hakuna watu ambao wamejitokeza kuyanunua kwa kiasi, kwa sababu nafikiri hao wanaonunua kwa viroba sio wengi sana.
Hakipo tena. Sio wengi.
Ndio maana unaona mengine mengi yako huku Huku chini.
Yapo tu chini. Yapo chini.
Kwa hiyo kwa hapa kijijini sasa, labda uongozi wa kijiji au wananchi wenyewe wana suggest nini? Au wametosheka tu na hali hii?
Yaani kwa hali iliyopo sasa hivi, wengine mpaka wanatamani wayakate tu, sababu inafika wakati yanakuwa hayana soko kabisa.
Aha. Hayana soko.
Sasa hivi kidogo kuna soko, yani imefika hata 5,000, lakini wakati mwanzo ilikuwa inauzwa kiroba 3,000. Umeona?
Aha.
Sasa sababu sasa hivi usafiri kidogo unafikika.
Ah, kwa sababu ya lami hiyo.
Miundombinu haikuwa poa, lakini sasa hivi sababu usafiri kidogo unafikika ndo kidogo inaanza kupanda panda bei. Maana unaona mpaka kiroba kinafika 5,000.
Aha.
Haya yanajiozea tu kama hivi unavyoona.
Du.
Yakidondoka tu hapo na walaji hamna, wenyeji hapa sio walaji.
I see. Washachukulia
Washachukulia kawaida tu.
Okay.
Ila ingekuwa kama ndo yana process, yani kuna soko ambalo liko serious ya matunda. Wangealima mengi na mambo yangekuwa yanaenda vizuri. Lakini sasa mtu akilima anaona kama yeye hivi ndio hesabu inaishia hapa, kama una nguruwe tu wapi? Ndio basi.
Kwa anaweza kaja kaomba sasa mtu mwenye nguruwe na nini?
Hata aombi yani, Anachukua tu anaenda kuwapa basi.
Inabidi anachukua.
Hesabu ni yako chini.
Kwa hiyo kama Watanzania inabidi tuone tunafanya nini. Kwa wale ambao wanatazama makala hii, haya ni matunda haya mapears. Huku ni Boma la Ng'ombe, wilaya ya Kilolo, mkoa wa Iringa. Hali ndo kama unavyoiona hapa, miti hii ina matunda bado huko juu na mengine yako chini na mengine yanaendelea kudondoka na yanaharibika. Kwa hiyo nahisi kuna kitu ambacho inatakiwa tukifanye kama Watanzania na viongozi wetu kama wanatutazama pia. Inaweza ikawa sio mwaka huu, lakini tukaweka plan kwamba tunafanyaje, kwa sababu sio hapa, ni watu wengi wameotesha haya, najua sio hapa peke yake, wako watu wengi wana miti hii ya mapears mpaka yani kuanzia ukanda huu Boma la Ng'ombe, shuka huko Nang'ange mpaka Kidabaga kule kote kule Luganga, Lulanzi, kote kule kuna mapears.
Wapo wengi. Kidabaga, Luganga kule Kilolo, sijui wapi.
Kwa sasa maana hali ndio hii,
Ndio kama hivi.
Of which tungeweza tukapata hata kiwanda cha kukamua tu juisi zae si tamu kabisa juisi ya.
Ah, tamu kabisa.
Yakasindikwa tu kwa namna fulani tukafaidika na hizi neema ambazo Mungu ametujalia. Tuna ardhi nzuri yenye rutuba na nini, kwa hiyo inabidi tuangalie kama Watanzania ni nini ambacho tunaweza kukifanya ili wakulima nao wanufaike na Ardhi yao nzuri walionayo na nguvu zao wanazozitumia kwa ajili ya kushughulikia hii miti ya haya matunda. Mtazamaji wa Mapi African Channel, hakikisha una subscribe. Ukiwa na maoni ama una swali tuandikie sehemu hiyo hapo chini na sisi tutafanyia kazi. Tukutane katika makala ijayo. Labda kama una neno la kumwaga mtazamaji wetu.
Mimi nashukuru tu kwa kugundua kama kuna vitu kama hivi vinapotea. Nafikiri serikali kama inakuwa inaona haya mambo inaweza ikawezesha pia viwanda, nafikiri vitengenezwe, ikaona kama kuna umuhimu, hii mali zinaharibika tu, kuna watu wana njaa.
Wakaona Ya kwa kweli yani
Ni heri hata kukawa kuna process inafanyika ya madude ili chochote kipatikane, kama ni juisi, kama ni nini, basi hata soko tu kuilitengenezea watu yajue vizuri.
inafanyika ili ya
Saa nyingine nafikiri labda kuna watu wengine wanaweza wakawa hawajajua vizuri.
Okay,
Umeona? Kwa langu ni hilo, kama kunaweza kusaidika hivyo itakuwa poa sana.
itakuwa poa, sio? Shukuru sana. Bye bye kwa sasa, tukutane katika makala ijayo.